Of life.
Kazi sio kiti
Your job is not the chair of life.
cha maisha. Kazi kwanza ni utumwa.
Work first is slavery.
Unapofanya kazi, umeuza, umefanya biashara ya kuuza muda wako, umeuza tarehe zako, umeuza muda wako.
When you work, you sold your time. You sold your debt. You sold your time.
Wewe umefanya biashara, lakini wewe hiyo hela uliyouza muda wako unaila yote.
You have done business. But the one you sold your time, you eat the whole of it.
Unakula mtaji na mbegu, kila kitu.
You eat the capital, the seed, and everything.
Unafikiri kwa nini Mungu aliumba matunda?
You think why God created fruits?
Chungwa.
An orange.
Nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Kwa nini huwezi kula chungwa na mbegu yake?
Why can't you not eat the orange with its seed? Chungu.
Chungwa ni tamu. Mbegu
Bitter.
hata ukiuma unaitema mwenyewe.
Even when you chew it, you just...
Mungu aligundua kuna watu wajinga wanakulaga kitu kikiwa kitamu anakula na mbegu yake.
Because God realized that there are people who are full. They eat something with its seed, they eat with its seed.
Yaani umempa kitu kitamu ale, anaona na kale kambegu kachungwa tafuna, akaamua kuweka ukali, uteme mwenyewe uwaze kupanda.
You give them something sweet to eat. You find the seed of the orange. You chew. It just decided to put bitterness so that you may split it, so that you may begin to plant.
Hapa kuna siku nitakuwa na kongamano la kupanda miti ya matunda.
Here there is a day I will have the congregation of planting the trees of fruits.
Wewe fikiri umekula matunda mangapi tangu umezaliwa?
How many fruits have you eaten since your birth?
Mbegu ngapi umetupa?
How many seeds have you thrown?
Ungekuwa unapanda hii dunia tungekuwa hivi.
If you were to plant them, this world would have been like this.
Kungekuwa na jangwa, kungekuwa na kukosa vimvuli.
Would you have a desert or like a good air?
Kila kitu mbegu tu kia. Ndivyo hata kiuchumi watu wanafanya hivyo.
That's how even in economy people are doing that.
Nitakuwa na kongamano hapa, kila mmoja miti mitano panda.
I have a congregation, everyone 5 trees plant.
Na nataka tuitembelee kama imeota.
I want us to visit them if they've grown or what.
Kama una uchungu hata kuotesha mti na ukausimamia mpaka ukue, wewe kufanya biashara ni kazi.
If you don't have even, and make sure it grows. You, when you do business, it's very hard.